Sahihi sana. Mariam wa Migomba, unafahamika kwa kazi ambayo unaifanya na kipindi chako kilikuwa kinaenda sawa pamoja na marehemu Dida. Pengine wakati mnafanya kazi unalikumbuka lipi jema kutoka kwake Mariam Migomba?
Kubwa ambalo nalikumbuka katika kushirikiana katika kazi, inawezekana wimbo huu akawa hauelewi maudhui yake na wimbo huu akawa anauelewa, yaani haelewi maudhui yake, ananiuliza mimi, mimi namwambia, na mimi pia wakati mwingine kuna kitu nakuwa sikielewi, tunaambizana, lakini tunakwenda pamoja.
Na kulikuwa kuna ugumu wowote ule katika ufanyaji wenu wa kazi baina yako wewe uko station nyingine na yeye yuko station nyingine?
Haijawahi kutokea ugumu hata mara moja. Haijawahi kutokea ugumu wa kazi hata mara moja, kwa sababu mimi nizungumze kwa undani zaidi. Kwanza ambao waliweza kutukutanisha ilikuwa ni Kilimanjaro Music Award KTMA, ambapo wale ndio waliosababisha wakaweza kutukutanisha kwa miaka yote. Kwa hiyo ikafika mahali tukazoeana, tukawa tuko pamoja. Hata mara ya mwisho ambapo ilikuwa tarehe 11 mwezi wa 9 siku ya Jumatano saa 4:50 nilifanya naye mawasiliano. Kuna kitu nilikuwa namuulizia, nikamwambia mbona unazungumza kwa upole? Akaniambia naumwa Mariam. Nikamwambia pole, nini zaidi? Akaniambia vidonda. Nikamwambia vidonda sasa hivi imekuwa kama ni wimbo wa taifa. Hata mimi wakati mwingine vinanilaza siku tatu siku tatu. Basi nikaendelea na maisha mengine, tukatakiana pale, kuna mambo tulikuwa tunazungumza, tulivyomaliza pale, usiku mwema, usiku mwema. Basi na ndo mpaka umauti umemfika.
Mariam, taarifa za kufariki kwa Dida kwa mara ya kwanza ulizipokea ukiwa wapi?
Taarifa za Dida za umauti kumfika nilisikia nikiwa niko nyumbani, na mtu wa kwanza kunipigia anaitwa Abtadi, na Abtadi yeye anafahamu kwamba ukaribu wangu na Dida na ukaribu wetu sisi tuna grupu yetu ya watangazaji wa taarab. Kuna grupu yetu Mwanahamisi Bashiri Mwenda, Gea Habibu, Sakina Lioka, mimi pamoja na yeye marehemu Dida. Umeona tuna grupu yetu kabisa ambao kuna hiki tunachombezana, kuna hiki tunaambizana, kuna hivi. Kwa hiyo aliponipigia, kwa sababu anafahamu tuna grupu yetu, aliponipigia mimi nikashtuka. Kwanza sikuamini kwa sababu najua kwamba binadamu kuvumishwa mambo kwenye sasa hivi kila mmoja ana uwezo wa kutumia mitandao kivyake, sikuamini. Lakini mara ya pili mtu mwingine sasa ambaye tunaheshimiana sana pia ni aliponiambia nikasema aha, basi inawezekana kweli. Lakini mimi Abtadi aliniuliza, nikasema hapana, siwezi kutoa jibu sahihi mpaka niweze kupata usahihi.
Sawa, kwa upande wako ni moment gani hautokuja kuisahau kutoka kwa marehemu Dida?
Ucheshi wake, kwa sababu Dida sio mwongeaji. Ye mwongeaji, unajua mtu akimsikia Dida kwenye redio anajua ni mwongeaji hata akiwa pembeni. Lakini kumbe pembeni ye Dida ni mchekeshaji. Yaani mnaweza, yani mtake msitake lazima mtalee mtacheka.
Kweli.
Ehe, yani lazima Dida ni mwongeaji kwenye redio tu, lakini kwenye hivi physical alikuwa sio mwongeaji. Yaani yeye alikuwa ni mchekeshaji, mnaweza mkakaa mnakula hivi, lazima tu atawachekesha. Basi na lazima tu mtacheka.
Okay. Neno moja la kumwenzi mpendwa wetu Dida kutoka kwako Mariam wa Migomba.
Mimi ninachotaka kusema ni kwamba binadamu sisi hatuna ukamilifu. Inawezekana kuna mtu Dida alimkwaza, amsamehe. Na kwa wale ambao waliokuwa wanatamani maiti iletwe nyumbani, wakaleta zogo, wakaleta maneno, wakaleta taharuki kwenye mitandao ya kijamii, pia na wao pia, kwa sababu sisi tunapanga, lakini Mungu anaamua. Mungu aliamua Dida atoke Muhimbili, alete maamuri pale, afanywe ibada, baadaye apeleke kuzikwa. Pia wamsamehe, wasamehe katika hili, na vile vile tuendelee kumuenzi katika dua na kumtaja kwa mema ambayo aliyoyafanya, na ili ilete taswira nzuri kwenye jamii.
Mimi nikushukuru sana mama yangu na nikutakie majukumu mema.
Nashukuru sana, naomba pia niwape pole ambao mmekuwa mkifanya pamoja, lakini pia tuko pamoja katika kazi na katika mengine, na nashukuru pia kwa kunipa nafasi ya kuzungumza kwa siku hii ya leo.
Shukran sana.